Mita 100 Ferdinand Omanyala yamekamilika hii leo katika uga wa tenisi wa Nairobi Club. Watoto walioshiriki walijishindia tuzo mbalimbali. Mwanaspoti wetu Ruth Washeke alihudhuria mashindano hayo na kutuandalia habari ifuatayo.
Makala ya pili ya mashindano ya tenisi kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 10 yake mwanariadha wa mbio fupi za mita 100 Ferdinand Omanyala yametamatika hii leo katika uga wa tenisi wa Nairobi Club jijini Nairobi. Nia ya mwanariadha huyo ni kukuza talanta kwa watoto, si kwa tenisi tu bali pia katika michezo mingine, huku akisema jukwaa kama hili litawawezesha watoto kushiriki mashindano mbalimbali kwenye misururu ya tenisi.
Looking at developing not sprinters but developing talent from a young age. Now interacting with them one-on-one is something that will motivate them even to do more of competitions and engaging in more of these activities.
Omanyala aliwashukuru wadhamini wa mashindano hayo yake na kuyataja makala ya leo kama makala yaliyowavutia watoto wengi.
The numbers were better than last year, which is a good motivation, and thanks to our sponsors who came about to help with different stuffs.
Mwanariadha huyo alitaja bidii na nidhamu kuwa mojawapo ya viwango vya kufuzu maishani kwa wanamichezo, akiwataka wachezaji wa tenisi chipukizi kuiga mkondo huo.
Sports is all about consistency and discipline. It's never a one thing. I mean, if you want to hit once and disappear, and then it's fine. You can do that and go. But if you want to maintain that top level of competition, you have to maintain your discipline, your consistency, and you have to be focused on what you're doing.
Mashindano haya ya makala ya pili ya mwanariadha Ferdinand Omanyala yamekamilika hii leo katika uga wa Nairobi Club, huku washindi wakituzwa zawadi mbalimbali. Nikiripotia runinga ya Look Up, ni mie Ruth Washeke.